Karibu tena katika mfululizo wa masomo yangu ya kinanda kwa watu ambao wanajifunza kinanda kwa mara ya kwanza. Leo nataka tuangalie huu wimbo ambao unaitwa Twakuabudu Wewe, Wewe tu Bwana, ambaye umeketi enzini pako. Sasa kabla sijaanza, kama bado hujasubscribe, endelea kufanya hivyo, na hapo utakuwa kwanza kabisa kupata masomo ambayo nitakuwa na share pamoja na wewe katika ukurasa huu. Wimbo wenyewe unaimbwa hivi. Twakuabudu wewe tu Bwana, twakuabudu wewe tu Bwana, uketiye enzini mwako Bwana, uketiye enzini mwako Bwana. Sasa wimbo huu umepigwa katika ufunguo F sharp ambao ndio huo. Namba moja ni hiyo hapo, mbili ni hiyo hapo, tatu, nne, tano, sita, saba, nane. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Sasa nimeanza hivi. Kwa nimeanza F sharp, nikaja G sharp, nikaja A sharp, piga C sharp, alafu nikaja hiyo hapo. Ambapo mkono wangu wa kushoto cha kwanza kipo kwenye B, cha pili kipo kwenye D sharp, cha tatu kipo kwenye F sharp, na huku hivyo hivyo, hiyo hapo, hiyo ni B, B, alafu hiyo hapo ni D sharp, na hii hapa ni F sharp. Baada ya kupiga hivyo, kafanya kijipasi fulani hapa. Unaona? Alafu nikaja hapa. Unaona? Kaja hapa ambapo huku nimepiga hii hapa, hii ni hiyo ni A sharp, napiga na namba moja ambayo ni F sharp, huku nikapiga piga A, nikapiga C sharp, ni A sharp, nikapiga C sharp, alafu nikapiga na F yenyewe sharp ambayo ni namba moja. Nikaja hapo ambapo mkono wangu wa kushoto nimeshika C sharp, nikapiga G sharp, alafu nikabonyeza na F sharp, samahani, nikabonyeza na C sharp, hii hapo C sharp, alafu huku nimeshika hiyo G sharp, hiyo hapo inaonekana hapo, nikashika na C sharp, nikashika na F, hiyo hapo F ambayo ni namba 7 kwenye namba system ya noti za hii key F sharp. Baada ya hapo nikaja hapo hapo, narudi tena mzunguko wa pili, ambapo huku nimeshika hii hapa Na hii hapa nimeshika hii hapa, hii ni A sharp, shika na hiyo F sharp hii hapo kati huku kama kawaida nimeshika hiyo hapo A sharp, kapiga C sharp, kapiga na F sharp hii hapo. Tujaribu sasa hapa. Hiyo nilichopiga mara ya kwanza. Sasa ninapoanza mzunguko wa pili, hii hapo naona huku nimeshika kama kawaida nilikuwa nimeshika mwanzo, hiyo hapo. Hii hapo ni B, kashika na hii hapa, hiyo ni D sharp, kashika na F, lakini huku nimeshika hiyo B hiyo hapo, nikashika hiyo namba 5 ambayo ni C sharp, nikashika D sharp, alafu nikashika na F sharp yenyewe. Narudi tena, naona natoka hapa moja kawaida, kaja kushika hii hapa. Huku hapa, hii hapa, hii ni A sharp, alafu nikashika hii hapa in D sharp, D sharp, nikashika na F yenyewe sharp. Asante kwa kuendelea kunifuatilia, endelea kufanya mazoezi hapo, utaona namna ambavyo inakuja vizuri. Niseme asante kwa sasa, tuonane wakati mwingine.